Endelee kuwashukuru sana ndugu wananchi pamoja na wanafunzi na viongozi wote ambao tumefika katika eneo hili. Kwa kweli tumekuja kujionea mradi mkubwa na ni mradi wa kimaendeleo wa kimkakati ambao leo hii Daktari Samia anaendelea kutekeleza ndani ya wilaya hii. Imani yangu leo hii wananchi wa eneo hili la Gunyoda kwamba mnaendelea kuona ile azma na mapenzi ya Daktari Samia juu ya Mwenge wa Uhuru, kwa sababu hapa tumekuja kuona maendeleo, tumekuja kuona imani za wananchi walizompa Mheshimiwa Rais, lakini pia tumekuja kuona na zile fadhila ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya ndani ya eneo hili. Mahala hapa tulipo, ukiangalia maeneo yote, hiki ambacho kimefanyika hapa kwa kweli sio kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho kimekidhi mahitaji, kimekidhi makusudio na imekuza malengo ya wananchi wa eneo hili. Leo hii tumejengewa shule hii ya Amali, haina utofauti na ile shule ambayo inajengwa Dar es Salaam, haina tofauti na ile shule iliyojengwa makao makuu ya mkoa huu. Kwa kweli ndugu zangu, tuna kila sababu ya kusemea maendeleo aliyofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia. Naomba tumpigieni makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo hii Mheshimiwa Rais ameweka nyoyo nzuri kwa wananchi wetu hawa, kwamba wananchi hawa sasa kwa kweli wameendelea kuona ufuraha katika maeneo yao, kwa sababu miundombinu ya sekta ya maji wamewekewa, miundombinu ya sekta ya elimu ndo kama unayaona, miundombinu ya kuwawezesha wananchi kiuchumi imewekwa. Kwa kweli wananchi wameendelea kujionea faraja. Leo hii mimi kila siku nasema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na nawaambia wananchi wa maeneo mbalimbali, hakuna kiongozi ambaye ataweza kuondosha umaskini wa kila mwananchi ndani ya taifa hili, lakini tunao uwezo wa kuwaondoshea mahitaji ya muhimu, kuwapatia, ikiwemo shule bora, ikiwemo maji bora, ikiwemo zahanati bora, ikiwemo na mambo mengine mbalimbali. Haya yote Mheshimiwa Rais na viongozi hawa watawafanyia. Lakini ukisema wewe umaskini ambao umezaliwa nao na ukakuwa nao na wewe ukaendeleza kuwakuza na wengine, hakuna kiongozi ambaye atakuondoshea umaskini huo, bali tutakutengenezea mazingira ya wewe mwenyewe kuweza kuondosha umaskini huo. Ndiyo maana leo hii unapoenda kwenye halmashauri unakutana na fedha za 10% ambazo zimegawika katika makundi yafuatayo. Kwanza, kuna kundi la kina mama 4%, kuna kundi la vijana 4%, na kuna kundi la watu wenye mahitaji maalumu kwa maana 2%. Hayo yote tumejionea ndani ya halmashauri ya mji wa Mbulu, na mkurugenzi akiwa ndiye kinara wa kusimamia fedha hizo. Naomba mpigieni makofi mengi sana, kwa sababu mkurugenzi wa halmashauri yeye alipokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba hakikisheni kupitia halmashauri zenu, manispaa zenu, mnatenga fedha za makusanyo ya ndani ambazo zitakuwa ni 10% kwa ajili ya kuwasaidia makundi hayo niliyoyataja. Leo hii katika maeneo haya tumejionea kwamba kuna vijana hapa leo hii wao wamejiunda kikundi cha watu watano. Wao wamesema sisi tutajikita kwenye miundombinu ya umeme katika maeneo mbalimbali, na vijana wale kwa kweli kupitia kikundi chao halmashauri ya mji wetu wa Mbulu imewapatia zaidi ya milioni 3. Naomba wapigieni makofi mengi sana. Na hiyo milioni 3 sio kama labda kwa kuitaja utaihisi ni kubwa ama ni ndogo. Hiyo ndio ambao wenye wao walihitaji, kwa sababu walikaa wenye wao walijikusanya, walipata milioni 4, jukumu lao na bajeti yao ilikuwa ni milioni 7. Baada ya kutimia hiyo wakapata jumla 7. Kwa kweli vijana hongereni sana na tuwapigieni makofi mengi sana. Na mimi nawapongeza nanyi kuwa leo hii ni miongoni mwa vijana ambao mmeingia katika historia hii ya wilaya, lakini sio wilaya tu, mkoa na hata Mheshimiwa Rais leo hii atatambua kwamba kuna vijana wa Mbulu mji kwa kweli wameweza kutumia fursa zilizopo katika maeneo yao, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba hahitaji kuona kijana yoyote leo hii analalamika huko mitaani. Leo hii kijana ukionekana unalalamika huna mtaji, huna fedha kuanzisha biashara, kwa kweli dunia hii itaenda kukushangaa kwa hali ya juu. Na kama ni Muislamu, maana yake hata pepo utaisikia kwenye redio, kwa sababu wewe hakuna sababu ya kukufanya usiweze kwenda kutumia fedha ambayo Mheshimiwa Rais amekuletea. Mkurugenzi pamoja na viongozi hapa wao ni mashuhuda kwamba ukienda ndani ya halmashauri yetu ya Mbulu, fedha hizo zipo zinasubiri wananchi, bali fedha ziko ndani zimetulia. Niwaombe ndugu vijana ambao bado hamujenda kutumia fursa mbalimbali, tuwe mabalozi kama wenzetu hawa.
Leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja kwa ajili yao. Leo hii Mwenge wa Uhuru unawasemea kwa makubwa ambayo wameyafanya, na naamini kupitia hii kazi ambayo wanaifanya wataendelea kuisaidia wilaya hii na wataenda kufanya kazi ndani na nje ya wilaya hii. Lakini pia kama wao walipata elimu hii ambayo ya kufanya, na wao kuna siku wataweza kutoa elimu kwa vijana wengine juu ya hichi ambacho wamekifanya. Niwaombe kama vijana wenzangu, twendeni tukatumie fedha za 10% zilizopo halmashauri. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee naendelea kuwapongeza sana ndugu wananchi kwa upendo na ukarimu ambayo umeuonesha leo hii. Mimi naendelea kuwakumbusha jambo moja, kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Kupitia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ukienda kwenye ibara ya 42(2) na 65 inakwambia Tanzania itafanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5. Nchi yetu hii mara ya mwisho kufanya uchaguzi ni mwaka 2020. Hivyo kupitia katiba hiyo inatulazimu tukachagua waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara. Imani yangu wananchi wote tunazo shahada za kupiga kura na tutaenda kupiga kura kwa kwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Mwisho kwa kumalizia, ndugu zangu, hapa mahala tulipo, naamini mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia, kwamba makubwa na kimapinduzi ya sekta hii ya elimu yamefanyika. Lakini haya kuna viongozi na wao ni moja na ni tatu wa mafanikio ambayo yamefanyika. Kwanza ni washukuru waheshimiwa madiwani wastaafu wote wakishirikiana na mkurugenzi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Naomba wapigieni makofi mengi sana. Hawa vijana ambao leo hii tumewapa sifa kubwa, na sifa ni za kwao kwa kweli, kwa sababu wanastahili kupewa sifa hizo, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wameheshimisha wilaya hii kupitia Mwenge wa Uhuru siku ya leo. Waheshimiwa madiwani hawa wao wana jukumu la kuhakikisha miradi yote ambayo inasimamiwa na halmashauri na fedha zote ambazo zinatolewa na halmashauri, wao ndio wenye dhamana wa kuzipitisha fedha hizo. Kwa kweli tunawashukuru madiwani wetu, na naamini kupitia nyoyo za wananchi kama wapo hapa kwamba wananchi wataenda kulipa imani za madiwani hao kwa kuhakikisha wanarudi tena kwa kipindi cha miaka 5 ili na wao waendeleze maendeleo kama haya ambayo wamewafanyia wananchi leo hii. Lakini pia tunaye mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, naomba mpigieni makofi mengi sana. Tunatambua kwamba bunge tayari limeshafungwa, lakini nataka niwaambie kwa kweli mheshimiwa mbunge huyu naye amefanya kazi nzuri, na siku zote Mwenge wa Uhuru una sifa nyingi sana. Moja kati ya sifa nyingi hizo, yoyote ambaye anamsemea vizuri Daktari Samia, basi Mwenge wa Uhuru hautosita kumsemea mtu huyo. Kwa kweli mheshimiwa mbunge wetu tunakushukuru, na naomba mpigieni makofi mengi sana, kwa sababu na yeye alihusika huyu kwa namna moja ama nyingine juu ya kuhakikisha bajeti za Wizara ya Elimu, bajeti za Wizara ya Maji, bajeti za miundombinu ya umeme, bajeti za michezo na mambo mengine yote. Yeye ndo alisimama kule bungeni, kwa sababu mwaka 20 tulimpeleka na tulimpa dhamana hiyo. Kwa kweli tunakushukuru kwa uwakilishi wako. Haya mafanikio ya maendeleo ndani ya wilaya hii ni miongoni mwa jitihada ambazo na wewe umezionyesha pamoja na madiwani wote, na washukuru maafisa wote, walimu wetu na wananchi, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, tunawashukuru nyote, vijana wetu wa hamasa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi kama wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa kweli tumeridhishwa kwa 100% juu ya kuja kuona mradi huu, na Mwenge wa Uhuru hauna shaka na hilo, na taratibu nyingine ziendelee. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye!